Mheshimiwa Naibu Mufti na hadhira yote kwa ujumla, tumempa tuzo Sheikh Ali Asa Ali na hatukumwambia, kanungunika hapa, mungeniambia japo ningevaa koti. Unajua vitu vingine ukimwambia mtu vinapungua ladha. Ni bora umshtukize, kama hayupo atapokelewa na mtu. Na ndio maana watu wote hatukuwa taarifu, namuona hata mwalimu wangu Sheikh Ali naye kashtuka, imekuwaje? Tungewataarifu hii tuzo isingekuwa na ladha kwenu, na ndio maana tumewashtukiza. Lakini kusema kwa kweli, narudia kusema aliyosema Ustadhi Muhammad Ruambo, Sheikh Ali Asa Ali Mpemba huyu sio kwa sababu ya shemegi yangu, ni kijana anajitoa kweli kweli kwa kusomesha Qur'ani. Lakini kubwa katika hayo kuna A na B. Kusema kwa kweli ametupiku kwenye tabia njema, lazima tukiri, mwenzetu katupiku sana. Mimi ni mtu wangu wa karibu sana, lakini huwezi ukakaa naye ukasikia na msema mwingine, kitu ambacho sisi hatuna. Sheikh Ali Asa Ali ni mtu wa pekee, lakini haoni tabu akakaa kule, lakini ana digrii mbili huyu. Watu wa sasa hivi akipata moja kasorobo tu shida, jamaa na digrii mbili. Dunia inamjua ni jaji katika majaji wa mashindano ya Qur'ani ya Afrika na ya dunia, lakini kokote anakaa hana muhali mpaka uambiwe huyu ndio yule. Lakini mzee wetu sisi wengine, mwalimu wetu Sheikh Ali bin Sheikh Muhiddin Mkoyogole ni mzee ambaye ukimwalika umempa nauli anakuja, ukumpa nauli anakuja, na ukimwona kachelewa ni kwa dharura. Ni mzee ambaye sisi oya huko hatukualika kwa hilo, mnanijua. Narudia huko, situvurugie shughuli. Vijana anatusomesha mzee huyu kwa matendo. Juzi kaandika barua ya kuomba kupumzika naibu kadhi Tanzania. Hehe. Mie nawe upata cheo unakufa nacho. Lakini mzee kaona majukumu yamemshika ya kusomesha, kaamua kukaa kitako, kurudi vile alivyokuwa mwanzo. Jamani, nipunguzieni majukumu, tuwe wa kweli tu. Niseme taratibu, mkwe wangu Sheikh Walidi, unaweza? Famasiala mtakumbushia mpaka ya nyuma ambayo hata yamo. Mheshimiwa Ulega, mimi sitaki kumueleza, ni kipenzi cha mashehe. Yaani kama kuna mtu anasema Ulega wa kwangu ana matatizo, Mheshimiwa Ulega hana mwenyewe. Na mimi sihitaji kumsifu, isipokuwa mimi nataka, nimepora maiki, nataka nimwambie maneno kwa sababu huyu wa kwetu, nimwambie mbele za watu. Utanisame, yakikukera wewe sema alhamdulillah, usinilaumu, na nitayasema hivyo hivyo chuku chuku. Tunakwenda kwenye uchaguzi mwakani. Wewe ni mbunge wa Mkuranga, lakini wewe ni mwanaimani, ni Muislamu, lakini mwana madrasa, na madrasa yako ile pale Mwembe Yanga. Tunachokuomba wewe na wengine wanaotusikia, hatujisikii vyema viongozi wetu, viongozi wenu wa dini, aina za siasa mnazozifanya za kukashifiana na kutukanana. Tunakuombeni muwekeni Mwenyezi Mungu mbele, nendeni na siasa bora. Kama viongozi wenu wa dini, tunakuombeni mkatuvalishe nguo. Wapo watu wanataka nafasi hizi, lakini wanawatukana wenzao, wanawakashifu wenzao, wanawadhalilisha wenzao, wanatumia mapesa mengi. Tunakuomba hili usiende nalo huko, na kwa hadhara ya Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu atakubeba. Tengeneza ulimi wako, kawaoneshe Waislamu we ni muungwana na umetoka katika mifupa ya waungwana.
Wewe ni mwanadini na umeleleka madrasa, lakini ujumbe huu wale rafiki zako kawape. Tunapenda kusikia mkiwa na siasa zisizo na matusi na kashfa. Inawezekana wapinzani wenu wakatumia nguvu kubwa za kuwadhalilisha, lakini msiangalie wao, jiangalieni ninyi ni watu wa dini. Sio maulidi hii, mimi najua wewe unachangia sana maulidi kwa ajili ya Mtume. Niseme ukweli, unachangia sana maulidi, naamini kwa sababu unapenda dini, basi ile dini kaioneshe katika majukwaa. Huu ndio ujumbe wangu, nitakwambia hayo tu. Na watu wanaotusikia wote, hatuungi mkono Waislamu wote ambao wanataka nafasi kwa kashfa, kwa matusi, kwa udhalilishaji. Siwezi kuwaapiza, ulimi huo sina kusema Mungu si wafa, isipokuwa naomba tumieni ndimi bora. Nyinyi mtabebwa na swala za Bwana Mtume Muhammad, nyinyi mtabebwa na dini. Na tusiposema viongozi wa dini, na nyinyi siku ya Kiyama mtaenda kutushtaki, hamukutuambia kwamba tunakosea. Allahumma fashhad anni qad ballaghtu, nimekwambia. Ukienda ukitukana mimi kwa sababu rafiki yako, mtu wako wa karibu, nitasema Mungu mimi ule nilimwambia yale yake, na inshallah utarudi. Narudia tena, mbona muitikia ami? Inshallah utarudi tena, inshallah utarudi tena. Si mnaona askirimu zinaliwa hizi na bado kuna maziwa, si wala sifichi ulega ule, kuna maziwa kaweka, kuna kila kitu kaleta hapa. Ala, sasa vitu kama hivi tusimuombee dua, mwakani vitapatikana. Sheikh Walidi kwake anachangia, kwa mzee Mkoyogole shughuli chungu mzima. Sheikh Hamasi babangu yupo anamwaga noti, yuko ha? Mzee Londa anasema mpaka kwa mzee Londa, wewe bwana unatoa hela kiasi afu tusikuombee dua. Yaani waje watu, unajua nataka nikwambie ni Waislamu, nikae chini, maiki tamu kuliko koni ya Bakhresa. Hakuna kitu kibaya kulikoni kumuigiza kuku. Hakuna kitu kibaya kulikoni kumuiga kuku. Unajua kuku akiona mchele mtama anadonyoa moja mbili tatu, anasikitika, anasema da, kama juu hivi chini kupoja, akipekua kumbe ndo anafukia. Yamewakuta Walidi haya. Yaani mnakuwa na mtu mpaka serikali inamuamini inampa uwaziri, alafu hamumtaki, mnamtaka Mtasha. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Pwani, nakuomba kwa sababu mimi mtu wa Pwani, nakuomba wewe, kwa sababu mimi ni raia wako katika mkoa wako, basi unikaribishie shekhe wa mkoa huu, sisi sote wageni hapa. Sasa wewe kwa nafasi yako shekhe wa mkoa, basi umkaribishe shekhe wa mkoa huu, sisi watu wa Pwani, yeye apate kusema. Na kuomba.